Vipi wapenzi watazamaji wa Vijana Power, karibuni tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Harakati za Kitaa, mkiwa na mimi mtangazaji wenu Mary Tadeus Asei, na si sana msisahau kulike, kushare na kusubscribe channel yetu hii ya Vijana Power. Leo katika pitapita zangu za uswahilini nimepita chocho wanchi wanchi, nikajikuta nimetokezea kwenye mjengo huu hapo maridadi. Kama mnavyoona kuna wajenzi tofauti tofauti hapa wakifanya manuva yao, yani wakifanya mambos. Sasa ningependa muweze kufahamu nini kinachoendelea hapa, kama ni ujenzi, kama ni nini, mimi sintawaambia taarifa zote. So taarifa zote mtazipata huku. Ningependa kwa kwanza hapa nimekutana na mjenzi hapa, jamani, ni fundi anajenga nyumba mbalimbali, na ningependa nipate mawili matatu tuweze kufahamu nini kinachoendelea, faida anazozipata na vitu vingine makorokoro kibao. So kaka, mambo?
Poa vipi?
Salama. Nimepita pita hapa, so unajua tena huko Uswahilini, nakwambia nikakutana na zari labda nikaona nisilikose. Ningependa pia kufahamu ni majina gani ambayo unatumia.
Jina langu natumia Mbaraka Ibrahimu Malinganya. Na ni fundi mjenzi. Kama unavyoona hivi. Nyumba hii tunafanyia, tuseme tunafanya hii nyumba sio kwamba ni nyumba mpya. Tunaifanyia repair, ila nyumba mpya vile vile huwa tunajenga repair, yani vitu vyote tunafanya. Ila kama unavyoona sasa hivi hapa tupo kwenye repair ya nyumba hii. Kwa hiyo tupo humu katika, tumemaliza bati kama unavyoona. Sasa hivi tunapiga zege hapo chini. Unaona bwana, yani jamvi. Sawa, kutoka hapo tushamaliza tutapiga plaster, tunaendelea na mambo ya rangi na nini, ila kwanza sasa hivi tupo kwenye kumwaga zege ili jamvi la chini. Kwa hiyo hii ndio tunachoendelea nacho sasa hivi hapa.
Kwa hiyo ningependa kufahamu pia fundi kwamba ni unafanya tu kazi ya ufundi mambo kama hayo au kuna kazi nyingine unayofanya tofauti na ufundi?
Kiukweli kwamba kazi yangu mimi hii ndio kazi yangu, sina kazi nyingine zaidi ya hii.
Na tuseme kipato unachokipata kupitia hii kazi inakidhi mahitaji yako?
Kwa wastani naweza kusema kwamba inakidhi, lakini sio kwa kiwango kikubwa, kwa sababu siku hizi kidogo mambo yamekuwa magumu. Umeona bwana, hata ukiwaambia ukiongea na matajiri, yani ukipatana bei unakuta kidogo bei ina yani kifupi, yani kuna changamoto kwamba za bei.
Kwa hiyo tuseme unataka kuniambia kwamba hakuna bei maalum ambayo mnapewa kwa kila kazi mnayofanya ya ujenzi.
Lakini sasa siku hizi mambo yamekuwa magumu, kwa sababu hata matajiri wenyewe ukiwaambia bei hii na yeye anakwambia bwana mimi nina bei hii. Unajua tena mafundi mtaani washakuwa wengi. Umeona bwana, sasa leo kuna changamoto. Lakini zamani tulikuwa tunafanya kazi hizi, yani ukipatana na bosi bei huwa hana yani abadiliki, yani anakwambia tu subiri, atakupigia simu. Lakini hapo unaweza ukapatana na bosi kesho utashangaa kazi amefanya mtu mwingine. Kwa hizo ndio changamoto kubwa, lakini kwa kipato ni cha kawaida tu, kupata hela ya kula na kufanya mahitaji mengine madogo madogo.
Oh, nashukuru sana kaka. Na kitu kingine kwamba hivi kwa mtazamaji ambaye anayefuatilia hichi kipindi, ukisema kuhusu masuala ya plasta, utamwelewesha vipi mtazamaji kwamba plasta kwenye nyumba ina maana hii?
Aha, plasta labda inaweza kusema yani kwa kifupi, yani plasta kwa sababu hapo nyumba kwanza si unaiona ina tofali ile zaini. Kwa hiyo plasta inakuja kwamba kusaidia kwanza kupendezesha nyumba, sawa. Pili vile vile inazuia kwamba kusema, kwa sababu tofali likikaa hivyo hivyo muda mrefu kunakuwa kama vile kunakuwa na mmomonyoko ambao wa tofali. Kwa hiyo kwanza haipendezi, sawa. Kwa hiyo yani plasta inasaidia kwamba kwanza kupendeza kwa nyumba moja, mbili vile vile kuzuia tofali lisilike. Kwa hiyo kwa yani kwamba inaweza yani kwa sababu ikikaa muda mrefu bila kupigwa plasta, tofali linafanyaje? Inaweza likabubu, yani tuseme mmomonyoka. Kwa hiyo ni hivyo yani.
Okay, na kitu kingine ningependa kufahamu kwamba hii kazi ya ujenzi ambayo unaifanya kwa sasa, una muda gani mpaka sasa hivi?
Mimi takriban sasa hivi huu mwaka naweza kusema wa 5.
Wow, upo vizuri.
Niko mwaka wa 5 huu.
Kama unavyojua mwaka wa 5 na maisha yanaenda hivyo hivyo kutumia ujenzi huu. Japo bado hatujaanza kupata kazi kubwa kabisa, lakini kazi kama hizi ndogo ndogo nashukuru Mungu tunapata. Ila tunahitaji tupate kazi zaidi ili mradi tuweze kuonekana zaidi.
Okay, na pia ningependa kufahamu umeoa kaka?
Yeah, naweza kusema kwamba bado
Jamani, kaka anacheka.
ila vijana wapo. Ila bado sijaoa. Ila vijana wapo.
Ah, okay, sawa. Tuseme una watoto pasipo.
Watoto ninao, lakini mama hayupo. Mama hayupo.
Ah, kaka hongera sana.
Changamoto za hapa na pale, si unajua?
Usijali, ila tuseme kwamba hata familia yako ukiachana na mama kwamba hayupo, tuseme hata familia yako ndio unailisha kupitia hii kazi ulionao.
Ndio. Huo ni ukweli, sina kazi nyingine, hii ndo kazi yangu, napambana hivyo. Ninachopata basi hata vijana wenyewe wana familia pamoja, tunapata huduma zote kupitia kazi hii.
Okay, na pia ningependa kufahamu watoto pia wanafahamu kwamba unafanya kazi hii?
Wanafahamu.
Ah, maana unaweza kukuta kuna wazazi wengine wanaficha, afu watoto wanajua tu baba ameenda kazini anarudi.
Anaweza kusema kwa upande mwingine kwa sababu bado ni wadogo, sidhani kama wanaweza wakafahamu, ila familia yangu inafahamu. Ila watoto hawawezi kufahamu kwa sababu bado wadogo, kwa sababu mwingine ana miaka 7, mwingine ana miaka 4. Umeona bwana? Kwa hiyo bado ni wadogo hao.
Aya, tuseme kwamba hii kazi ulisomea au ni utundu tu wa mtaani?
Yaani kiukweli hii kazi mimi sikuisomea. Unaona bwana? Hii sikusomea, ila isipokuwa kwamba ni utundu wa mtaani, lakini mwisho wa siku naweza kufanya vitu kama hivi. Siwezi kusema kwamba nimesomea kusomea, hapana. Ni utundu wangu tu mwenyewe, baada ya kutembea na mafundi mimi nikajifunza, mwisho wa siku na mimi nikawa kama hivi.
Okay, na kingine ningeomba nifahamu kwamba kipindi ambacho umeanza kujifunza wewe kama wewe, kwa kuwa hukuwa na ujuzi wa kuhusu masuala ya ujenzi, ulitumia muda gani mpaka ukaweza kufahamu vitu vyote vinavyohitajika kwenye masuala ya kujenga?
Aha. Muda sio muda mwingi, nilichukua takriban kama kifupi mwaka mmoja tu. Nikajua kila kitu yani mwaka mmoja.
Hilo lilikuwa ni wazo lako wewe kama wewe kujifunza ujenzi au ulikuwa unapenda kitu kingine, sema tu maisha yamekufanya uje kwenye ujenzi?
Yaani ukweli kwamba si halikuwa wazo langu, ila isipokuwa tu ni maisha yamefanya hivyo. Mwisho wa siku nimejaribu kwenye ujenzi, naona kidogo kama vile kuna nafuu, basi ndio mwisho wa siku nikajikita, lakini wazo langu halikuwa huko.
Okay, wazo lako halikuwa huko. Wewe wazo lako lilikuwa wapi?
Sawa sawa kabisa. Wazo langu naweza kusema kwamba asilimia kubwa ningeweza kuwa labda yani kitu ambacho nilichosomea zaidi nitaka niwe hata mhasibu, lakini kulingana na maisha ya hapa na pale ikashindikana, yani kuwa hivyo. Sasa unajua tena maisha yamekuwa magumu kidogo, kwa hiyo sasa hela ya kupata kwenda kusomea ile fani unaitaka ikawa ni ngumu. Ndio maana unaona nimeingia mtaani nafanya, mwisho wa siku nikaona kumbe hata hii ni kazi, umeona kama kazi zingine. Kwa hiyo basi nikajikuta nipo humu, lakini sio kwamba labda ndio lengo. Lengo kwamba ni kutafuta pesa ili nirudi zangu nikasome kitu ambacho ninachokihitaji, lakini mwisho wa siku ikawa ni vigumu. Mwisho wa siku ndio kama hivyo majukumu yamenikuta. Basi nikaamua kuendelea kwa sababu kidogo kinapatikana, basi nishalizika yani.
Okay, ni jambo zuri sana kakaangu. Na pia ningeweza kufahamu kwamba ulijitahidi, yani ulitamani kufikia hatua tofauti na hii ya ujenzi, si ndio? Na tuseme ulijaribu mpaka hatua gani mpaka kiasi kwamba ikatokea kwamba wewe sasa umeshindwa, inabidi tu uingie kwenye mambo ya ujenzi tofauti na vile ulivyokuwa unatarajia mwanzoni?
Sasa yani umesema, hebu samahani kidogo.
Yaani inamaanisha kwamba ulikuwa unatamani kuwa mhasibu.
Ndio.
Okay. Kama ulitamani kuwa mhasibu, ina maana kwamba yani ulijaribu mpaka ngazi ipi labda ya elimu mpaka ikafikia sasa hivi siwezi endelea, inabidi tu nijichanganye mtaani, nijifunze ujenzi, Then maisha mengine yaendelee.
Ngazi iliyoishia labda ya elimu ni kidato cha 4, yani form 4. Baada ya kumaliza 2006, umeona bwana, nikawa pale hela ya kwenda huko, manake kidogo nani zangu zilikuwa hazikizi kwenda kuendelea na shule, tuseme kidato cha 4. Sasa baada lakini ya kwenda chuo ilikuwepo. Sasa nikaona nikiangalia hali ngumu, kwa hiyo nikaamua nani kuingia mtaani, ni kifupi. Ila kwamba ngazi yangu mimi nimemaliza form 4 mwaka 2006 na nilikuwa nahitaji kuendelea, lakini sasa mambo yalivyokuwa magumu, ibidi niachane kwanza na masomo, ibidi niingie mtaani.
Sasa kwako wewe, nani hii, wazazi walichukuliaje hiyo issue kwamba inabidi tu uachane na masomo kwa sababu haikukizi, inabidi ujihusishe na kitu kingine?
Ndio. Wazazi kwa sababu kulingana na maisha magumu wakawa kweli wakawa na roho wameumia, lakini sasa kulingana na maisha yalivyokuwa magumu imeshindikana, wakaona kama kwa sababu unajifunza kitu hicho basi haina sababu, ngoja tuangalie. Yaani walichoniambia, ngoja tuangalie kama chochote kitu kinaweza kipatikana ukapata wewe na sisi tukafanya, basi ukaenda chuo, kwa sababu watu wanasema kwamba elimu haina mwisho. Kwa hiyo unaweza ukajipanga, lakini mwisho wa siku kama unavyojua tunaenda, mwisho wa siku unaona kama vile yani tena kama tumesahau na miaka inaenda, basi mwisho wa siku yani kama vile yani mtu ambaye tayari kama nimepoteza kile kitu ambacho nakihitaji. Mwisho wa siku nimeingia huku na huku, naona 2000 napata 3000, basi mambo yanaenda.
Okay kaka, ulisema unaitwa kaka nani?
Naitwa Mbaraka Ibrahim Maringanya.
Mbaraka.
Vijana Power.
Hello wapenzi watazamaji, kama mnavyoona tumefikia hitimisho na tulikuwa leo na kaka yetu kaka Mbaraka ambaye alipitia changamoto mbalimbali mpaka hapa alipo, na isitoshe ilishindikana kuendelea na masomo kwa sababu ya hali duni ya kiuchumi haukuwa mzuri. So hata kama na wewe ulioko mtaani umeona kwamba umekosa fursa ya kuendelea na masomo, usikate tamaa, inabidi kupambana, jichanganye huku na huku, ipo siku mambo yatakuwa sawa. Kama mnavyoona kwa ndugu yetu kaka Mbaraka alivyoweza kujitoa, na kipindi hicho japo alitamani kuwa mhasibu, ile ilishindikana, amejifunza mambo ya ujenzi mtaani tu na hatimaye anaendesha maisha yake vizuri. Kwa hiyo nawasihi sana vijana wenzangu, msikate tamaa kwenye maisha. Hata kama leo huna, najua kwamba kesho utapata. Mlikuwa na mtangazaji wenu Mary Tadeus Asei. Msisahau kulike, kushare na kusubscribe channel yetu nzuri pendwa ya Vijana Power. Nawatakia siku njema. Shout out.
Usikose kuangalia Vijana Power.
Pia usisahau kutembelea chaneli yetu ya
Vijana Power.
Vijana Power TV.
Yaani hawa ni Vijana Power, wala usiache kusubscribe.
Ndani ya Vijana Power na mimi nimo.
Bila kusahau Chidi the director, huyo ndo mtaalamu mwenyewe huyo kwenye mashine moja na mbili.
Mimi naitwa Ngoma Nagwa, tunaendelea kuufilimba.
Alafu usisahau kucomment, kushare hali kadhalika na kulike. Pata la dunia.
Vijana Power.